Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye bwana kila kukicha jamaa ni anaongeza matatuu tu. Yani kila kukicha jamaa anachokiwaza ni kuongeza tatuu kwenye mwili wake. Na of course jamaa anajitahidi kweli kweli kuhakikisha kwamba mwili wake unachafuka. Anaweka kumbukumbu zilizo nyingi kweli kweli kwenye mwili wake, na si kitu kibaya, si mwili wake jamani. Kwa hiyo adaiwi na mtu, ni mwili wake. Na hapa bwana, kitu ambacho kakifanya ni ameongeza tena tatuu nyingine kwenye mwili wake. Zamani ulikuwa jamaa alikuwa akiposti picha akiwa kifua wazi, kuna baadhi ya tatuu zilikuwa hazionekani. Kuna baadhi ya tatuu zilikuwa hazionekani, lakini kwa sasa hivi kaongeza hapo tatuu za kutosha kabisa kwenye mwili wake. Hiyo 1994 mwaka wake wa kuzaliwa ameiongeza. Lakini pia tatuu pia ya titi jingine ameongeza, maana mara ya kwanza naona ilikuwa ni tatuu ya titi moja tu, lakini sasa hivi kaongeza tena matiti yote yana tatuu kifuani pale kwenye matiti pale, au sio? Kuna tatuu. Kwa hiyo jamaa ni anaongeza tatuu kila kukicha. Unaona bwana. Sasa hapa watu bwana wamekuja na kuweka komenti zao kuhusiana na mwamba kuonekana jamaa anapenda kweli kweli kuongeza tatuu kila kukicha. Kila mmoja hapa naona anaweka neno lake kuhusiana na tatuu hizo ambazo akaweza kuziongeza. Huyu akaja akasema, mwambieni parapanda ikilia hakuna mashine ya kufuta tatuu tena. Itakuwepo kule Galilaya, yani ni kule ni kichapo tu. Unaona bwana kwamba parapanda ikilia hakuna mashine tena, mwambieni hakutakuwa na mashine tena ya kufuta tatuu kule Galilaya, yani kule ni kichapo tu kwa kwenda mbele. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wewe si hauna dhambi, sawa? Wewe hautopigwa kichapo hicho. Yakaja akasema kwamba na ujue tatuu zinaliwa na mchwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nazidi kulichukia ili jamaa, naliona kama dudu vile. Yakaja akasema kama navyokuchukia wewe sikupendi kweli kweli. By the way, huyu ni Nana, ni Nana official. Anasema anamchukia kweli kweli. Okay. Yakaja akasema tuliza komwe lako huko, kwa sababu kwamba unamchukia, mnaomchukia ni wachache kuliko tunaompenda. Konde for everybody. Yakaja akasema akimpenda Kajala Masanja inatosha. Yakaja akasema kwamba wanaomchukia hasa ni wale alio bwana, kwamba mojawapo ni wewe pia aliyekuingilia kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba huwa unatumia soda gani wa baridi ili nije nikupatie unywe, maana tunaongeza vichaa Tanzania. Yakaja akasema tuliza kwa mwelako huko wewe Nana. Anasema kwamba unamchukia kivipi? So hapa watu wamemvaa kweli kweli huyo. Kwa sababu kwamba acha shobo, umchukie babako kwanza, tuachie jeshi wetu. Yakaja akasema tatizo Konde Boy anajiona yeye ni Bana Boy, tatizo ndo linaanzia hapo jamani. Yakaja akasema Bana Boy aliye expire labda. Kwa sababu kwamba maisha bwana, sasa hivi Marioo ndio anasikika na WCB, Harmonize kimya. Huyu akaja akasema hiyo ni kweli. By the way, kuna taarifa moja, kuna jamaa mmoja wa Twitter aliweza kusema kwamba jamani, mwambieni Harmonize wenu klabu asivyo asikiki tena, ambao anasikika huku ni Marioo pamoja na WCB. Huyu akaja akasema kwamba addiction just like smoking weed. Anasema kwamba so bad is kwa sababu kwamba weed is not addiction, kwa sababu kwamba do you smoke weed? Huyu akaja akasema check your DM. Huyu akaja akasema hao. Huyu akaja akasema kwamba jamani, huyu jamaa bwana da, mimi ameshanishinda tabia. Kwa sababu kwamba Makonde wa shamba, kwa sababu kwamba Makonde wanafujo sana. Huyu akaja akasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba mwili mzima umejaa, sijui akipata mwingine atamchora kwenye makende. Yakaja akasema vipi huyu mwili wake jamani, ni chuma au maana hata sindano kwenye mwili wangu kuchomwa tu kila mara mimi waga staki.
Yakaja akasema lakini tayari umeshachomwa sindano. Yakaja akasema kwamba huu sasa ni utoto na sio ujanja. Kwa sababu kwamba mwenyewe na wewe fanya yako jeshi. Mwingine pia akaja akasema mpaka tu tufanane na Lil Wayne. Yakaja akasema da ya HARMONIZE bwana jamani. Yakaja akasema sasa akamatwe jamani, ila kukaa star ni noma ise, hadi ukiongeza tattoo ni story. Yakaja akasema kwamba kabakisha mboni tu, Mungu tusaidie. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila hiyo rangi ya usiku wa manane hata inogi. Kwa sababu kwamba balozi wetu wa Tanzania kwenye tattoo. Kwa sababu kwamba hizo tattoo akizeeka ngozi ikisinyaa zinakuwa kama mdudu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Okay, kumbe zile wifi walizokuwa wanaandika kumbe ni wifi. Sawa. Huyu hapa mwingine pia naona akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tattoo mpya hapo ni ipi? Maana mimi sielewi. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni kujitafutia, mimi wacha nijifutie zangu kifua mie. Mwingine pia akaja akasema Lil Wayne wa Tanzania. Kwa sababu kwamba mnamshauri mtu wakati kashachola. Kwa sababu kwamba Mungu tu amsimamie kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo naye kashaishiwa content. Kwa sababu kwamba nyimbo gani hii sasa jamani, kwani BASATA hamjaisikia matusi humu? Okay. By the way, wimbo ambao ulikuwa unasikilizwa hapa ni hapa.
Nikajichanga tujaze kibaba, mbona hausemi?
Haya bwana.
Kiume nilishukuru nika.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.